Ufasaha wa kuzungumza ni kuangalia maeneo uliopo. Ukikuta watu wanazungumzia furaha, shirikiana na wao kuzungumzia furaha. Ukikuta watu wana huzuni, zungumzia huzuni. Leo sio siku ya kuzungumza umauti, japokuwa kasida imetukumbusha. Sheikh, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, kwa sababu ni hadithi ya Mtume anasema, akthiru dhikra al-maut fa innahu yumahisu dhunuba wa yuzahidu fi dunya fa in dhakartumuhu inda al-ghina hadamahu wa in dhakartumuhu inda al-faqri ardakum li'aishikum. Sasa leo tuna furaha, tusianze kulizana. Kuna watu ni waoga wa kufa. Ukizungumza tu mauti usiku halali kila la ilaha illallah. Sasa tusitishane kama alivyoniambia msi, hatutishane. Leo tunaambiana habari za ndani, semeni inshallah. Wallahi nataka niwaambie wanaume wenzangu, mara nyingi tunapenda kuzitafuta furaha ndani ya ndoa zetu, furaha ambazo hatukuziandaa. Bahati mbaya mwanamke amekuwa ni muhanga wa matatizo ya kuvunjika ndoa. Akisimama shehe, wanawake waheshimu waume zenu. Akisimama shehe, wanawake waheshimu waume zenu. Sijapata kumsikia shehe anasema wanaume waheshimuni wake zenu, kwa sababu huwezi kupata mke bora kama wewe sio bora. Huwezi kupata heshima kwa mke wako kama wewe hujiheshimu. Simu unapokelea chooni. Tuseme la ilaha illallah. Na hapa niweke sawa, sema la ilaha illallah. Na haya ni mawaidha, hayafichi. Yupo mwanamke wa Kiansari alikwenda kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, anna mra'atun khaiba kaifa atataharu biha, mimi ni mwanamke wa Kiansari, niko hedhi, lakini nataka unifundishe nitajitayarisha vipi. Angalia swali hili, anaenda kuulizwa Mtume, mwanamke haoni haya. Katika dini hakuna haya. Wake zetu sisi wana haya. Mwanamke anatakiwa akae mbele ya mume, mume awe anaona raha mke wake kukaa mbele yake, lakini atakaa wapi masaa 12 yuko sokoni, anayekwenda kuwarembulia wanaume wa sokoni. Maana anauza nyanya, huwezi kumkaribisha mteja, hii nyanya 1000, hii nyanya 2000, lazima umbembeleze mteja, hii nyanya 500, hii buku, kwisha kazi. Sasa wanaume tunakwenda kuitafuta furaha ya ndoa ambayo hatujaiweka. Furaha ya ndoa ndani ya nyumba inawekwa na mwanaume na sio mwanamke. Mimi nakataa, anayeleta furaha nyumba iwe na furaha, nyumba iwe na heka heka, ni mwanaume sio mwanamke. Bahati mbaya wanaume tumekuwa tukizitafuta furaha ambazo hatujaziandaa. Wengi tunaoa tunadhani mwanamke ni mpishi, wengi tunaoa tunadhani mwanamke ni mwosha vyombo, wengi tunaoa tena. Hii imekuwa ni mbaya zaidi. Sasa hivi wanawake wa Singida ndio wanawalisha waume zao. Nimwage nisimwage? Na mwaga, alafu sijali wala nini. Nyinyi wanaume hamna wivu. Unajua sokoni, ukweli wa Mwenyezi Mungu, sokoni anatakiwa aende mwanamke ambaye ameandaliwa kwa takwa. Kama kuna sehemu kuna vitimbi vya kutongozwa, hakuna kama sokoni. Waulize mwenyewe wanajua. Kwa sababu ya uvivu wa kutafuta, uvivu wa kuisimamia familia, unabaki unalishwa na mwanamke. Kazi yako Yanga, Simba. Lazima ukae na mwanamke wako kirafiki, au kuna mambo nakosea? Kaa na mke wako kirafiki, msikae na mke wako kama mganga wa manispaa. Leo kwa sababu ya kushindwa kuwatunza wake zetu, wallahi tuna mtihani mkubwa. Hapa imezungumzwa hapa. Jamani, naomba utulivu. Hapa imezungumzwa. Wanawake wengi hapo ukiwauliza nguo umenunuliwa na nani, anakuambia biashara yangu. Alafu unakuta wanaume wa Kiislamu wengi kutunza hatujui na tunapenda kuoa. Mke wa kwanza amekushinda, unataka uongeze. Hebu mshughulikie kwanza huyo kwanza, ndio dini inasema, sio kuoa tu. Kuna mwanaume na anajisikia Allahumma salli. Kuna mwanaume anajisikia mimi nimeongeza mathna, alhamdulillah, sasa hivi na mathna, wakati mathna watu wanashinda sokoni. Wanaume tutaenda motoni wallahi, na wapieni. Kama huwezi kumtunza mke, acha kuoa shehe. Mke wako anashinda anafanya vibarua. Unakuta mwanamke wakati anaolewa mrembo, kwa sababu ya kumtesa sasa hivi mwanamke haeleweki, mbele kama nyuma, nyuma kama mbele, akikohoa kama anatapika, akikaa kama anajisaidia. Wallahi mwanamke mikono utafikiri sidiranda, akimpapasa mume wake usiku anasema mke wangu taratibu unanichuna.
Miguu lazima ichanike chanike, ndio pale akiingiza mguu kwenye neti